Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni makubwa ya kukutana hapa leo hii ni kwa sababu ya kuwaonyesha watumiaji hawa wa maudhui yanayotokana na sanaa na ubunifu pamoja na mambo mengine, uhusiano uliokuwepo kati yetu na Tume ya Utangazaji. Bila shaka wanafahamu, lakini hii ni kutilia mkazo namna gani Ofisi ya Msajili wa Haki Miliki na Tume ya Utangazaji ni watu wamoja. Sheria ya Tume ya Utangazaji kabla ya mwaka 2015 ilikuwa ina kifungu maalum ambacho kilikuwa kikizungumza jukumu la mmiliki wa leseni ya Tume ya Utangazaji. Iliandikwa duty of license holder. Pamoja na mambo mengine ilikuwa ni kuheshimu haki miliki na haki shiriki. Sheria hii ya Tanzania Bara vile vile inazungumzia hilo hilo jukumu la license holder ama mmiliki wa leseni ya utangazaji ni kuheshimu haki miliki na haki shiriki. Aidha, tunaelekezwa na mikataba ya kimataifa, hasa mkataba wa UNESCO katika masuala ya cultural diversity, namna ya utumiaji wa content wanapotumia, na maelekezo yale ya kanuni za UNESCO yamekuja kwetu kwa kutekelezwa katika kanuni za maudhui za tu ambazo zinasimamiwa na Tume ya Utangazaji. Tume ya Utangazaji ndio ambayo inawaelekeza hawa namna ya kutumia maudhui. Naomba nichukue nafasi hii kushukuru kwa dhati kabisa shirika letu la utangazaji la Zanzibar. Kwa taarifa wadau wetu, shirika la utangazaji wa Zanzibar limelipa deni lake la miaka isiyopungua 6 la shilingi milioni 60. Kwa hiyo shirika la utangazaji imekuwa ni mfano na kigezo chetu cha kuigwa, na kwa mwaka huu wako katika harakati za kufanya malipo. Na ndugu mgeni rasmi, kazi ambazo tunazisimamia Ofisi ya Msajili wa Haki Miliki sio kazi za wasanii wa Zanzibar ama wabunifu wa Zanzibar peke yake. Tunakasimiwa mamlaka na mikataba ya kimakanda na kimataifa ambapo Tanzania ni mwanachama. Mkataba mama wa WIPO, mkataba wa Berne Convention ambao unaelekeza na unatoa masharti kwa watumiaji wote kuhakikisha kwamba wanafanya malipo ya mirabaha wanapofanya matumizi ya kibiashara. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kikao chetu hichi cha leo tutakuwa na shughuli kubwa ya kusaini makubaliano kati yetu sisi na Tume ya Utangazaji MOU, kuhakikisha kwamba mtumiaji yoyote wa content kwa maana ya kituo cha utangazaji cha yoyote akitapata leseni ya Tume ya Utangazaji iwapo hakijalipa mirabaha.
Imebainisha kwamba matumizi ya kazi za hakimiliki katika vituo vya utangazaji ni kubwa sana, na vituo hivyo kiulimwengu wanachangia zaidi ya mara tatu ya pato katika tasnia ya muziki, filamu na burudani. Nyinyi wamiliki wa vituo vya utangazaji mna wajibu wa kuenzi na kuthamini jitihada hizo za wabunifu wetu kwa kufanya malipo ili kuwapa moyo kutunga na kubuni zaidi kwa ajili ya kuimarisha uwekaji wa tasnia ya habari, sanaa na ubunifu, na hatimaye kazi zenye mvuto ziendelee kuzalishwa kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu wamiliki wa vituo vya utangazaji, serikali kupitia Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imo katika jitihada za kurasimisha tasnia hii ya ubunifu ili kukuza maendeleo ya uchumi kupitia tasnia hii. Mchango wa haki miliki unakisiwa kuwa mkubwa sana katika uchumi wa nchi. Kwa kufanya kwenu malipo stahiki kama mlivyoelekezwa na sheria zote mbili za Zanzibar na ile ya Tanzania Bara, kutaongeza thamani ya tasnia hiyo. Aidha, kutaifanya Zanzibar kuwa ni nchi yenye kuheshimu jitihada za ulimwengu, yani compliance, kupitia mikataba na makubaliano kadhaa ya utangazaji na ile ya ulinzi wa haki miliki iliyosainiwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye malengo sawa, ikiwemo mkataba wa Berne wa mwaka 1986. Waandishi wa habari nyinyi wadadisi, Google utauona umeeleza nini, wenye kutoa ulinzi wa kazi za haki miliki. Tanzania tumesaini. Kwa hiyo tukifanya hivi ni kwamba tuna comply na mikataba ambayo tumesaini. Lakini vile vile mkataba wa Rome wa mwaka 1961 ambao unatoa ulinzi kwa waigizaji, watengenezaji wa kanda za sauti na vituo vya utangazaji, na vile vile mkataba wa Brussels wa mwaka 1974. Tunaelewa kwamba baadhi ya wamiliki wa vituo vya utangazaji wamekuwa wazito wa kufanya malipo ya matumizi ya kazi za hakimiliki, pamoja na ukweli kwamba mnafaidika sana na kazi hizi, si ndio jamani? Tunatumia miziki ya watu kuburudisha na kadhalika na kadhalika. Kuna baadhi ya redio hapa 6 hours unasikia mziki, usikia hata mtangazaji. Mimi nafuatilia.
Sina hakika kama ni sahihi, It's part ya burudani, lakini kuna redio fulani zinakuwa zina muda mwingi sana, hawana production zao wenyewe, ni kazi za watu wengine tu zinachezwa zinachezwa zinachezwa, ataingia kidogo tukutia jingo, alafu narudi tena kazi za wasanii mwanzo mwisho.
Ni sahihi.
Kwa hiyo wizara inatoa wito kwa vituo vyote vya utangazaji kufanya malipo ya mirabaha kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kabla ya hatua za kisheria kuchukuliwa dhidi ya vituo hivi, ili nyinyi mwe salama. Yani sisi tunawapenda zaidi nyinyi. Kwa hiyo kama kupata leseni ni kwamba serikali inakupenda, kwamba haitaki wewe kwenda kulipa 2.6 billion za fine ukichukua kazi ya mtu. Kwa sasa hivi tunataka utaratibu huu, tutasaini MOU hapa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa sawa, tunaendelea na tasnia ya habari, kwa sababu nataka sekta hii ikue na isaidie sana katika maendeleo ya kijamii na kiuchumi. Hivyo Tume ya Utangazaji Zanzibar ambayo iko chini ya wizara yangu na ofisi ya Mrajis Msajili wa Haki Miliki Zanzibar ambayo pia iko kwenye sheria wizara yetu, zinafanya kazi kwa karibu katika kuhakikisha haki na maslahi ya wasanii na wabunifu zinalindwa na kuheshimiwa kwa kuwalipia mirabaha.
Mambo mengi ambayo yalikuwa yakifanywa na kama ni mazoea na utamaduni, hayo mambo Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wake wamekuwa wakiyapigia kelele sana, na eneo hili ni mojawapo, kwamba kumekuwa na kero sana. Bahati nzuri ninyi mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wakati anafanya kampeni za kuomba ridhaa za wananchi wa Zanzibar alikuwa anapita katika makundi tofauti tofauti. Kuna wavuvi alikwenda, kwa kina mama mama ntilie alikwenda, lakini kundi jingine ambalo alikutana nalo ni hili la wasanii, na kilio chao kikubwa wasanii wakamlilia Mheshimiwa Rais kwamba zimekuwa zikitumika kazi zetu na vyombo vya habari, lakini hatupati chochote. Kwa Mheshimiwa Rais akatoa maagizo kwa Mheshimiwa Waziri, na baada ya Mheshimiwa Waziri wa Habari kupokea hicho akashusha kwetu sisi kwamba tuende tukalisimamie hili. Kwa hiyo kikubwa hapa tutakachokifanya muda mfupi ujao cha kusaini hiyo MOU ni kuhakikisha kwamba tunalinda haki miliki ya hawa wasanii ambao wamekuwa zikitumika kazi zao kwa muda mrefu bila ya kupata stahiki zao. Na mwanzoni mimi niliwaambia katika ziara zangu ambazo natembelea kwenye vituo vya habari ni kwamba mwanzo ilikuwa fani hii ya yaani kumiliki chombo cha habari ilikuwa maanake mtu pengine ameuza kanyumba kake kamoja, anahisi na mimi ngoja nimiliki chombo cha habari. Nikwambieni tena na nirudie, katika tasnia ambayo ni ghali zaidi duniani ni kumiliki chombo cha habari. Si kila mtu anaweza kumiliki chombo cha habari. Kwa hiyo ni biashara ambayo inatakiwa kwanza kabla ya kuanza, maanake ujipange kweli kweli kwenye mtaji. Na sisi sasa hivi pale ofisini yakija maombi mapya, kitu cha kwanza tunachomwambia, tunamwambia hebu tuletee bank statement, tujue fedha yako kabla hatuja kuruhusu, sababu mwisho wa siku zitakuja stahiki, kwa mfano hizo za wasanii, watakuja ZRB na wanataka fedha yao, watakuja TRA, watakuja na taasisi nyingine ambazo zinatakiwa kupata mgao wake wa kifedha kwenye kampuni yako. Unasema maana yake biashara ngumu Zanzibar. Kumbe tatizo hukujipanga mwanzo, ulienda tu kuingia, bana, hebu anzisha chombo cha habari. Sasa nikumbushe tena kwamba kumiliki chombo cha habari hii si biashara ndogo kama ambavyo ilikuwa inafikiriwa zamani. Kwa sasa hivi nyinyi wenyewe mjijue kwamba mnaendesha biashara kubwa. Kwa hiyo ni vyema mtu akajishauri kabisa, wedha naweza kuendelea na biashara ya kumiliki chombo cha habari, wedha bora niache nikafanye biashara nyingine. Sasa katika hili pia itatusaidia, na nashukuru sana afisa mtendaji mkuu kwamba kwenye jambo hili litatusaidia pia kuchuja, kuweza kujua nani yuko tayari kuendelea na biashara na nani. Kwa hiyo watabaki wale tu ambao tunasema kwamba ni bora hata wabaki wawili, lakini tutakwenda nao vizuri, kulikoni tukawa tuna idadi kubwa lakini mwisho wa siku ni malalamiko, maana yake biashara Unguja ngumu. Sasa hukujipanga mwanzo, biashara hii ni kubwa.
Special for you, Mheshimiwa Waziri Tabia na kamati yako.
This is Dallos Beat.
Furaha nilitabasamu niliposikia nawe upo kwenye fomu, umechaguliwa, yatayokuja matamu, tunategemea akupe afya karema, tunakuombea. Sanaa ya kwetu shida, kwa sasa huu ndo muda kufanywa yalo makubwa, na wizara yako Tabia Kuwa macho kutwa na usiombe akikukuta, unafanya yasoridhisha.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.